Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi wa Mungu, nawakaribisha tena katika kusoma neno. Kama kawaida yetu, kila inapofika siku tunajifundisha neno au tunajikumbusha katika usomaji wa neno. Kwa hiyo nasema niwakaribishe sana, karibuni sana katika jina la Yesu. Unaposoma neno la Mungu, Mungu anakufunulia mambo ambayo hujawahi kuyasikia, na kila unapojisogeza karibu na yeye yake ndipo unapozidi kufunuliwa mambo mengi zaidi. Amen. Mambo mengi zaidi, na anakutoa upofu wa macho, anazindua masikio upate kusikia, kwa maana tuna macho lakini hatusikii, hatuoni, na tuna masikio lakini hatusikii. Umeona? Jitoe sadaka mbele ya Mungu kama yeye alivyojitoa kwetu. Amen. Kwa hiyo ukijitoa sadaka mbele ya Mungu kama yeye vile alivyojitoa kwetu, kwa nini Mungu asikupe macho ya kuona? Kwa nini Mungu asikufungue masikio yako na kusikia? Na kama wewe ni Mkristo, basi kuna tabia ambazo unatakiwa kuzifata. Umeona? Tabia hizo kwanza ni kuomba. Unatakiwa Mkristo uombe. Kama kweli umempokea Bwana ni Mwokozi wako, basi unatakiwa kuomba. Tabia za kusoma na maandiko matakatifu ya Mungu, kuepuka kudanganya au udanganyifu wa kuletewa nabii za uongo au kupata manabii wa uongo. Kwa hiyo jaribu kusoma maandiko matakatifu ili Mungu akufungue macho, akufungue masikio kusikia zile kusikia nabii hongo au vitu vyote vya udanganyifu, kama vile Yesu alivyokwenda kujaribiwa kule na shetani, alimwambia kwamba kila kitu kimeandikwa. Ina maana kila kitu kipo katika Biblia. Kwa hiyo unaposoma huwezi kudanganyika kwa sababu kila neno limeandikwa. Kwa hiyo utakaoliongeza lako litaonekana la uongo kwa sababu tumeshasikia na tumeshaona. Umeona? Pia kufanya ibada inatakiwa, kama wewe ni Mkristo kweli umeokoka na umempokea Bwana ni Mwokozi wako, basi inatakiwa kufanya ibada kama Yesu alivyokuwa anakwenda kufanya ibada sehemu mbalimbali. Tunajua Yesu Bwana alikuwa anahudhuria ibada kama ilivyokuwa desturi yake. Sasa wewe ni nani eh? Unasema ni Mkristo, usali, uombi, ufanye ibada. Na ndugu yangu, kuomba inatakiwa uombe asubuhi, mchana, jioni na usiku. Yaani omba bila kuchoka, itakuwa ni neema, ni ya neema zaidi kwako, ni baraka zaidi kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, tusome neno la Mungu ili tuweze kujikaribisha, tuweze kujipendekeza, tuwe karibu, tuwe machawa kabisa wa Mungu. Sasa twende tukasome maandiko matakatifu. Kwanza tunaweza tukasoma chuo cha Isaya, Isaya 43 mstari wake wa 8. Acha tuangalie. Tuanze na Isaya 43 mstari wake wa 8. Isaya 41 mstari wake wa 8. Isaya 41 mstari wake wa 8. Okay, tusome basi Isaya 41 mstari wake wa 10. Inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Oh, sorry, lakini umeshapata andiko kidogo. Tukasome hiyo hiyo Isaya 43 itakuwa ya baraka zaidi. Isaya 43 mstari wake wa 8, lakini sasa sisi tuanzie ule wa 7.
Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, aliyeumbwa kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya. Aya 8, walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Kwa maana gani? Ina maana sisi tuna macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Bwana anasema walete walio na macho lakini hawaoni, walio na masikio lakini hawasikii. Tunaenda mpaka ya 9 pale. Na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike, ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani? Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au na wasikie wakasema ni kweli. Umeona, hiyo ni Isaya 43 mstari wa 8, lakini tumeanzia wa 7 mpaka tukaenda wa 9. Haya, somo lingine tusome Ezekieli 12:2. Ezekieli 12:2 anasema, mwanadamu, nawe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba ya uasi. Ina maana unapokaa kwenye uasi unakuwa na macho lakini hatuoni, tunakuwa na masikio lakini hatusikii, kwa sababu tumejawa na uasi. Tunashindwa kujua maarifa ya Mungu, tunajua kujua nini, yani vitu ambavyo vinatupeleka kwenye uokovu, kwa sababu tumekuwa katika dimbwi la dhambi. Kwa hiyo okay, tusome andiko lingine, tunasoma pale Marko 8:18. Marko 8:18 anasemaje? Mna macho amuoni, mna masikio amsikii, wala amkumbuki. Kiburi cha dhambi tunatufanya tusikumbuke mambo mengi, kwa sababu dhambi imetujaa. Tunaona dhambi tamu. Jamani, kwa nini unapenda utamu wa muda mfupi? Mpokee huyu Bwana Yesu upate utamu wa muda mrefu. Neno ni tamu, ndugu zangu, neno ni tamu. Hebu twende tukasome Luka 4:16, naye anatuambiaje? Luka 4:16. Luka 4:16. Okay. Lakini kama nitapata nafasi ya kuendelea mpaka chini nitaendelea, lakini Luka 4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kwa maana huru na kuwaachia huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga hicho, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakayastaajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yosefu? Unaona, watu wanakuona siku zote, yaani siku zote watu wanakuona, lakini siku unapookoka na kuongea vitu tofauti, vitu vya utukufu, vitu vya neema, watu wanaanza kujiuliza, huyu si mtoto wa fulani? Huyu sio mtoto wa fulani? Hawajui kama wewe tayari Mungu ameshakupa kibali chako, kimeinuka kibali chako. Kwa hiyo unapoongea pale, si wewe tena, bali ni neno lililotiwa ndani ya kinywa chako na Mungu ili uweze kutumikia.
Kwa hiyo Yesu katika lile andiko alilosoma alisema maneno haya yametimia, ametumwa ili vipofu wapate kuona tena, viziwi wapate kusikia, kwa sababu tumekuwa viziwi, tumekuwa viziwi, dhambi imetubeba, tumekuwa viziwi, tumekuwa vipofu, lakini huyu Yesu amekuja kutufungua. Unasubiri nini wewe kuja kumpokea ili ufunguke macho, ili masikio yako yavubuke, upate kusikia, upate kupata maarifa, upate kufunuliwa na Mungu? Unasubiri nini? Ndugu zangu, nisiwachoshe sana, lakini katika andiko hili ninaomba tubarikiwe na iwe ya baraka. Amen. Tukutane wakati mwingine. Ni mimi Manjose Tembo, mtumishi wenu. Bye bye.